Hii ni ile tunasema mchezaji bora anajua ni wakati gani sahihi wa kutoka jukwaani. Katika hali ambayo haijategemewa na wapenzi na mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania ni kuona kapteni wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Hussein Zimbwe akiachana rasmi na klabu hiyo. Sasa jioni hii Mohamed Hussein Zimbwe kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakumbuka alianza kwa kuondoa utambulisho wa kuwa yeye ni mchezaji wa Simba na yuko huru of course. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Mohamed Hussein Zimbwe ameandika ujumbe ufuatao: Far away to the group of lions. Far away to the pride group of lions. Takriban miaka 11 ya furaha, huzuni na shangwe, vilio, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho, kupigania nembo ya klabu ndio ulikuwa msingi na malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na leo na waaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nachukua na fursa hii kuwashukuru viongozi na benchi la ufundi na operation staff wote na wa klabu ya Simba Sports Club kwa kipindi chote cha kudumu ndani ya klabu hiyo. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote na mnavyonipenda nami nawapenda pia, na nina imani na mtaendelea kuniunga mkono. Nawashukuru management yangu iliyo ikiongozwa na Carlos Carlos kwa ushirikiano mkubwa katika kipindi chote. Mwisho anasema former captain Mohamed Hussein Zimbwe. Ni rasmi sasa Mohamed Hussein Zimbwe ameagana na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba pamoja na viongozi, na huu ndio ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku pia akitoa shukrani zake kwa kipindi chote ambacho amekuwepo klabuni hapo. Utakumbuka Zimbwe ni mmoja kati ya mashabiki kwa mradhi ya wachezaji ambao wamekuwepo kwa muda mrefu Simba Sports Club na wamecheza kwa mafanikio. Nafikiri Zimbwe amefanya kila kitu, hajashinda tu kombe la Afrika, lakini ameshinda almost mataji manne kama sio tano hadi sita ya ligi na vitu kama hivi.